Tamaa, kutosita kusikiliza yao,
Not despairing. Not despairing or hesitating to listen to them.
kutosita kuwatambua ni watu wa Mungu.
Not hesitating to identify them as the people of God.
Kilichomfanya apate nguvu hizo,
Whatever made her to have that strength, she had faith in God.
alikuwa na imani kwa Mungu, alikuwa na imani kwa wanayoyanena nayo, wanaoyahubiri ni ya Mungu.
She had faith with whatever they were speaking. Whatever they were preaching, they of God.
Alikuwa amejaliwa kuwa na hakika na maneno hayo.
She was certain with those words.
Ndio mimi sijapona kweli, sijaokoka kweli, lakini kule kutokuokoka kwangu si kwamba ndio maneno Paulo anayonena si ya kusikilizwa.
So I'm not yet read, I'm not yet saved, but lack of salvation, it's not what Paul is speaking that shouldn't be listened.
Mimi ndimi sijaokoka, lakini wanenayo hawa ni ya kuokoa,
I'm not saved, but whatever they speak is saving.
wasikilizeni.
So listen to them.
Na yeye mwenyewe yuko humo.
And she was among them.
Ndio hakika hiyo na imani hiyo ikamfanya afikie uzima ambao hata wewe utaufikia ukajaliwa hakika hiyo na imani hiyo.
So that surety and that faith helped her to get to wholeness, that you can also attain it if you enable the faith and the certainty.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is being certain.
Haleluya.